Chamamba, umeona hiki kitu? Hii filimbi inanipaga sana raha, inaniondolea mawazo mbalimbali. Chamamba, naipenda, napenda sana kujiburudisha kwa kutumia hii filimbi.
Kwa nini usinifundishe na mimi ili nielewe?
Unahitaji nikufundishe?
Haswa.
Unaweza kunipa sababu tano kwa nini nikufundishe?
Ya kwanza, ndio, nataka kuburudika.
Ya pili, Ya tatu,
Nataka kuburudika. Nataka kuburudika.
Ya nne, Chamamba.
Nataka kuburudika.
Na ya tano,
Ukiwa umechoka niwe na kuburudisha.
Umetaja sababu mbili tu, kuburudika na kuniburudisha. Mimi sihitaji kuburudishwa. Labda useme unajiburudisha na huyo ambaye amekutuma ujifunze ukamburudisha.
Naam.
Sidhani kama wewe utahitaji kujifunza hii bila mtu kukushawishi. Wewe utakuwa kuna mtu kukushawishi. Chamamba. Chamamba. Hiki kitu ni kama hakina maana, lakini kina maana. Sasa nitaanza kukufundisha, lakini sio leo. Sawa Chamamba? Sawa eh?
Tangu lini mimi Chamamba wa Chamamba nikashawishiwa?
Chamamba, wewe kunidanganya na kujua fika.
Ninachokitafuta ni ustadi katika sanaa za muziki.
Ndio Chamamba. Sasa sio kwa leo. Siku nyingine nitakufundisha. Sawa Chamamba?
Sawa.
Sawa. Wewe niache kwanza niendelee kujiburudisha taratibu.
Mimi naenda kuendelea kupumzika.
Wacha nile vitu vyangu Chamamba.
Maana ala nzuri ilimtoa nyoka pangoni.
Sio nyoka tu, hata kenge. Watu najuaga nyoka tu. Kenge anatokaga pia.
Hiyo sasa. Hiyo ndo yenyewe. Ndo yenyewe hiyo.
Chamamba, nimepiga vizuri Napenda sana ukinisifia Chamamba.
sana. Hiyo ndo yenyewe na yani. Ah! Hiyo sasa. Hiyo ndo inanikosha kuliko zote.
Chamamba, nimepiga vizuri
haswa, tena vizuri sana.
Napenda sana ukinisifia Chamamba. Tuanze somo. Choo Chamamba. Choo. Hii filimbi ina matundu mangapi? Matano. Hivi sawa sawa. Tundu la kwanza, la pili, la tatu na nne. Hizi kuna tundu kuu A. Ila pia nyuma kuna tundu lingine. Sawa Chamamba?
Sawa.
Sasa hivi vidole vyako vitatu vya mkono wa kulia utaweka mwanzo katika matundu matatu. Vidole vitatu vingine utaweka mwanzo katika matundu matatu mbele. Sawa? Umeona nilivyoshika? Jinsi utakavyokuwa unatoa vidole ndipo ala mbalimbali za muziki. Kwa hiyo wewe utajua sasa hivi upige ala gani kulingana na mlio. Sawa eh? Hebu jaribu kushika. Ndipo sauti za aina mbalimbali. Kwa milindimo mbalimbali ya sauti. Hebu sasa shika vizuri. Chamamba. Hebu liti.
Mwisho wa siku sasa nitaita nyoka.
Sio nyoka hadi kenge utaita. Milio gani hiyo Chamamba?
Sema ndo siku ya kwanza. Ila nitakijua tu.
Mbona unataka kujifunza mganda?
Usiwe na wasiwasi, nitajua tu.
Jitahidi lakini. Umepiga vizuri.
Unanipa sifa za uongo. Unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Piga bandu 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 bandu. Ah. Chamamba. Ngoja niendelee kukuburudisha kidogo kidogo. Bandu bandu zako. Bandika bandu.
Mwisho wa siku nitaita nyoka sasa.
Unanivalia mimi vinyago. Hiki kinyago chako unanivalia mimi. Unanivalia mimi kinyago. Hebu toa kabisa na hii. Ulidhani sitakujua? Eh? Siku zote umenisumbua mimi. Nazunguka msituni kutafuta mtu kama wewe. Wewe sawa sana kinyago, urudi mwenyewe wapi? Urudi wapi? Eh? Urudi mwenyewe wapi? Wewe ni nani?
Wewe unataka kumpiga mtoto wa kike? Sio lazima kujua mimi ni nani.
Una mamlaka gani ya kuja kunigusa?
Mpige mimi
Huwezi kumpiga mtoto wa kike.
Una mamlaka gani?
Huwezi kumpiga mtoto wa kike. Unampiga vipi mtoto wa kike?
Unapataje mamlaka hayo? Unapataje mamlaka? Wewe una mamlaka kunigusa?
Huwezi kupiga mtoto wa kike.
Tatu sasa binti mfalme haonekani.
Dada, mbona unalia? Una tatizo gani? Alafu uko peke yako ndani ya msitu. Nini kimekukuta?
Usijali, ni mambo tu ya kifamilia. Vipi wewe mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Soe na nimetoka katika himaya ya Mangusi na niko eneo hili kumtafuta binti mfalme ambaye amepotea takriban siku 3 sasa hajaonekana. Kwa hiyo mimi nimetumwa, japokuwa kuna wenzangu nao wametumwa, lakini mimi nimetumwa na Malkia kuja kumtafuta binti mfalme, na ndio maana niko eneo hili. Sijajua wewe mwenzangu.
Mimi niko namtafuta kakaangu. Yeye pamoja na vijakazi wake wameondoka kutoka. Wameenda katika kambi nyingine, na niliwaomba pia kwamba tuende wote, wakaniambia kwamba wanaenda kwanza kuangalia mazingira, ila watarudi kunichukua tena. Lakini tangu waondoke hawajarudi tena kunifuata, na mimi nakutana na matatizo mengi. Alafu napitia changamoto nyingi sana tangu wameondoka, changamoto ambazo sistahili kupitia kama mtoto wa kike. Nateseka.
Pole sana.
Asante.
Na
Sijui hata nifanyeje sasa, lakini tunaweza tukaungana tukamtafuta binti mfalme, alafu tukishampata tunamrudisha kwenye ufalme wake.
Nimefurahi sana.
Basi sawa, tuendelee, twende tukamtafute wote. Asante. Vipi, umemwona? Mimi hata sijamuona. Tunaweza tukatoka tu tukaenda sehemu nyingine.
Yaani hata ogopa. Unajua mimi huu msitu wote unavyoona. Ndio maana hata nilikuwa na biashara. Unajua nilikuwa
Unatisha, hata mimi nilikuwa napita hivi.
Sasa eti tukishampata binti mfalme, unaweza kunisaidia nikapata kazi kwenye mayai na mimi nifanye kazi kama wewe?
Ni safi kwa sababu sisi kwenye himaya yetu kuna imani, imani tele. Yaani furaha ndio imetawala. Kwa hiyo usijali, kazi unaipata.
Sawa, tu mimi nataka nibadilishe mazingira. Hata kama kaka atarudi, mimi maisha yangu yote naishi na kaka tu na vijakazi wake. Kwa hiyo hawezi kuwa saa zingine na vijakazi wengi ni chumba. Kwa tu bora hata nikipata nikiwa na nyie kama hivi nitafurahi kweli.
Haina shida.
Basi sawa, tukimpata tu utanisaidia. Aya. Naamini tu tutampata, hata usijali.
Kabisa, hata mimi naamini tukiendelea kumtafuta.
Warembo. Warembo. Achumba. Dada, njooni basi kidogo. Eh? Jamani. Dada, Achumba. Njooni kidogo basi tuongee. Dada. Warembo. Jamani, sura nzuri hivyo kweli mnanikataa? Dada. Jamani, napita bila kusalimia. Njooni kidogo basi tuongee. Warembo, watoto wazuri kama nyinyi jamani kweli? Jamani. Eh?
Tuachane naye tusije tukajua mambo mengine tukasahau yaliyotuleta huko.
Jamani. Watoto wazuri kama nyinyi. Warembo, wachumba. Kidogo basi. Ah, jamani. Watoto wazuri kama wale.
Mbona unashoboka shoboka, unawajua?
Hapana mkuu, sawa fahamu.
Utaweza kazi kweli?
Nitaweza kazi mkuu, nitaweza kazi mkuu.
Nimekuuliza unawajua wale?
Hapana, siwafahamu.
Chunga sana.
Sawa mkuu, nisamehe mkuu.
Timbwa!
Naam Mkungereja. Kuna nini Mkungereja?
Kaangalia angalia mazingira huko.
Sawa mkuu.
Afu dogo Timbwa huyo anajiona yeye nani? Anataka kuchezea vitu vya kwangu mimi mtu mzima. Anaenda na waita wale madada, hajui mimi ndio vitu vyangu vile. Angesubiria kwanza mimi niite. Waje kwanza. Afu yeye anakuwa na kimbelembele. Vile ndivyo vitu vyangu vile.
Mkuu, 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 mkuu.
Kuna nini?
Uko salama, uko salama.
Tangulia huko twende.
Sawa.